Mungu waliacha kumtii. Basi aliwaruhusu adui zao wawahamishe kwenda utumwani. Wakauharibu Yerusalemu na kuwachukua Wayahudi wengi sana kwenda nchi ya Babeli. Danieli alikuwa mmoja kati ya Wayahudi waliokuwa Babeli. Alimwamini Mungu na kumwomba mara tatu kila siku. Mungu akambariki Danieli, naye akawa kiongozi mkuu na mwenye nguvu katika nchi ile. Viongozi wengine walimwonea Danieli wivu, hivyo wakatunga sheria mpya. Mfalme Dario tu ndiye alipaswa kuombwa. Yeyote ambaye angekataa kutii angetiwa katika pango la simba. Dario akakubali. Danieli bado alimwomba Mungu, naye akakamatwa. Dario alisikitika kwa sababu alimpenda Danieli. Akatambua kwamba alikuwa amedanganywa, lakini hakuwa na uwezo wa kubadili sheria. Danieli akatupwa kwa simba. Wale simba walinguruma wakamsogelea Danieli. Ndipo malaika akatokea. Alikuwa ametumwa na Mungu. Yule malaika akafunga midomo ya wale simba. Danieli akalala humo usiku kucha na hakudhurika hata kidogo. Alfajiri Dario alikwenda kuona kama Danieli bado yuko hai. Danieli akasema, "Mungu alimtuma malaika aje kuniokoa." Mfalme alifurahi sana. Danieli akatolewa katika pango la simba. Kisha Mfalme Dario akaagiza adui zake Danieli watupwe katika lile pango la simba. Simba wale wakawatafuna. Mfalme Dario alimwambia kila mtu katika ufalme wake amheshimu Mungu mwenye nguvu na aliye hai wa Danieli.